Kubwa katika yale makubwa ni kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupa kibali wizara na idara mbalimbali za serikali kukutana pamoja kuweza kushiriki kwenye michezo hii ya SHIMIWI. Kwa kweli tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu michezo inaweka pamoja wafanyakazi na watumishi. Michezo inajenga afya. Michezo inajenga siha za mwili wetu. Michezo inajenga nidhamu. Na kama tunahitaji taifa lenye wafanyakazi bora watakaokwenda kusimamia sera na mikakati ya taifa, tunahitaji wafanyakazi wenye afya bora, na afya bora ni ile ya mwili pamoja na ile ya akili. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameliona hili na ndio sababu ametupa kibali cha wizara zote kukutana pamoja na kufanya michezo hii ya SHIMIWI. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais na tumpongeze sana kwa jitihada zake za kuimarisha afya za wafanyakazi na watumishi kwa ujumla. Zaidi ya kumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ametupa kibali cha kuweza kukutana watumishi kwenye hii michezo, na dhamira kubwa ya kukutana kwenye hii michezo ni kuimarisha afya zetu za miili, afya zetu za akili, lakini pia kwa kuimarisha afya za miili na afya za akili tutakwenda kuwa wachapakazi hodari, tutakwenda kuwa wachapakazi mahiri katika majukumu yetu yale ya kila siku. Kwa hiyo hongereni sana watumishi ambao mmejitolea kuja kushiriki katika michezo hii. Jambo la tatu muhimu ambalo ni lazima niwafikishie salamu za Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Dr. Ashatu Kijaji. Dr. Ashatu alidhamiria yeye mwenyewe awepo na nyinyi, sio tu siku moja ya ufunguzi kesho, bali alidhamiria kabisa awe na nyinyi kwa siku 2, 3 mpaka 4, 5 za kuweza kushiriki pamoja nanyi. Lakini kama mnavyofahamu, majukumu yake mbalimbali ya kitaifa yamempasa asiweze leo kuwa pamoja nanyi. Ameniagiza, nenda kakutane na watumishi, kazungumze nao na nina ujumbe kwao maalum. Kwa la kwanza naomba mpokee salamu za Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri anawapenda sana. Mheshimiwa Waziri anawashukuru sana walau kwa kujitolea na kuamua kuja kushiriki kwenye hii michezo. Mungu awabariki sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri alichoniagiza kwenu, anawaeleza yafuatayo. Moja, michezo ina dhamira zake na michezo ina nidhamu zake. Kila mmoja aliyekuja kwenye michezo ajitambue bado ni mtumishi wa serikali. Narudia tena, kila aliyekuja kwenye michezo ajitambue bado ni mtumishi wa serikali. Kwa hiyo ethics, integrity za kiserikali bado uko nazo na umezivaa mwilini mwako. Ukiingia uwanjani, ukiwa mtaani na ukiwa hapa kama unaiwakilisha wizara, fahamu kwamba bado una dhima ya kuwa mwadilifu katika kila kile ambacho unakitenda. Nimeeleweka? Kwa hiyo kibali cha kuja kushiriki michezo hakihusiani na kuvaa na kujivalisha. Tabia zingine hazihusiani na tabia na maadili ya mtumishi wa serikali. Fahamu kwamba hapa unaiwakilisha wizara, hapa unamwakilisha waziri, na kwa maneno mengine hapa unamwakilisha Mheshimiwa Rais, na ndiyo taswira ya watumishi wa serikali itakavyokuwa. Tunajua ndani ya michezo kuna mambo mengi, lakini heshimu, jiheshimu wewe mwenyewe kabla hujaambiwa na mtu ujiheshimu. Tuzingatie michezo, Tuzingatie kanuni za kimichezo, lakini tujue kwa wale walioacha wake majumbani mwao hawajatoka kwenye sheria zao za ndoa. Kwa wale walioacha waume majumbani mwao hawajaacha na hawajatoka kwenye sheria za ndoa. Lakini pia wewe ni mtumishi wa serikali, usijione sasa una fursa ya kufanya yale ambayo huwezi kuyafanya ukiwa mbele ya viongozi wako. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri alionituma niwafahamishe kwamba anajua kama serikali inaingia gharama kubwa kugharamia michezo hii, lakini yeye mwenyewe binafsi, narudia tena, yeye mwenyewe waziri binafsi yake ameingia mfukoni mwake na amenipa kidogo niwaletee ili michezo yenu iwe na tija. Na hili limemfurahisha zaidi baada ya leo kusikia kwamba mmemfunga RAS Tanga. Hongereni sana. Mheshimiwa Waziri yuko safari, lakini ameniagiza sema kwa ushindi wao wa leo hakikisha hao watu wanathamini, na mimi waziri wao Mheshimiwa Ashatu, sio mimi, Dr. Ashatu anasema na yeye waziri wetu yuko pamoja na nyinyi katika kuhakikisha kila hatua yenu inapata positive rewards. Kesho Mheshimiwa Waziri anatuma jezi pea moja kwa timu ya football. Nimeeleweka?
Umeeleweka.
Ameitoa yeye mwenyewe.
Thank you.
Lakini leo amenipa pia jezi pea moja niwaletee. Naomba aliyokuwa nayo ailete hapa, niwakabidhi hapa hapa. Tumeelewana?
Amen.
Mheshimiwa Waziri kutokana na mapenzi yake kwenu ametoa jezi pea mbili. Lakini la pili ametoa mpira wa FIFA wa football. Sio hii mipira hii ya makanjanja hii. Ni mpira wa World Cup. Mmenielewa? Ni mpira wa World Cup. Tafuta duka la huo mpira hapa Tanzania kama utapata. Mheshimiwa Waziri kwa mapenzi yake ya dhati kwenu amenipa mpira mmoja niwaletee. Tuna timu ya netball.
Hapana.
Sasa ule mpira aliotoa netball tufanyeje?
Mwakani tutashiriki.
Ametoa na mpira mwingine. Na anasema ameutoa huo mpira kwa sababu yeye ni mwanamama na anataka pia tuwe na timu ambayo itawashirikisha kina mama wengi, nayo ni netball. Kwa hiyo kuna mpira mpya wa netball. Lakini pia kwa mapenzi makubwa na mapenzi ya dhati kwa timu yake, anasema michezo inajenga afya, michezo inajenga ari ya wafanyakazi. Kwa kuwatia ari wafanyakazi wake, Dr. Ashatu Kijaji, waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara, ananunua magoli yote. Na kwa kuanzia, kila atakayeshinda goli kwenye mchezo wa football, cash money 50,000 pale pale. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa hiyo timu yetu imeshashinda magoli matatu.
Yes.
Sawa eh? Kwa hiyo kama ni wachezaji watatu wana 150,000.
Yes.
Kama ni mchezaji mmoja kashinda peke yake ya kwake.
Yes.
Tumeelewana jamani?
Yes.
Lakini Dr. Ashatu ameenda mbali zaidi. Anasema kwa wale wanaovuta kamba, kwa sababu ni joint team ya pamoja, kila mchezo atakaoshinda wana 100,000 mezani.
Kwa niaba ya wanamichezo wenzangu, nakushukuru sana kiongozi kwa moyo ulioonyesha jioni hii ya leo. Kwa kweli tulivyoambiwa kwamba unakuja, tulifurahi sana, na hamasa nafikiri tulioipata imepelekea hata leo kupata huu ushindi. Tunaamini kabisa nawe ulikuwa mchezaji katika hiyo. Kitu kikubwa tunachohitaji wachezaji ni kuwa pamoja kama hivi, hata kama mko nje na sisi, lakini tunaamini kabisa mkono wenu uko pamoja na sisi. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu muhimu sana, tunawashukuruni sana. Tunaomba kwa wakati ujao Muendelee kutuboreshea zaidi, kwa sababu unaona wizara yako watu wana ari kubwa sana kufanya vizuri, na anajua hiki kitu kina nafasi kubwa sana kufanya wizara yetu pia endelee kujitangaza na kuendelea kukabiliana na changamoto za kiutumishi kama inavyofahamika kwamba afya ya akili na afya na kuweka umoja na ushirikiano wa watumishi.
Kwa kweli tumefurahi, tumefarijika sana, tumepata nguvu kusema ukweli. Ukiona uongozi huko pamoja na nyinyi unajisikia furaha, kwa maana ya kuona kwamba baba yupo, mama yupo, wote wanatuthamini. Tunakushukuru sana pia kwa salamu za Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Dkt. Ashatu Kijaji. Tunasema asante sana. Tufikishe salamu zetu kwa mama, mwambie tunampenda sana, tunamshukuru sana kwa kuwa kuonyesha moyo wa kutupenda, kutujali, na hata pamoja kwamba ana majukumu mengi ya kitaifa, lakini bado ameona kwamba hili nalo linalofanyika huku Tanga ni jukumu la msingi na ni jukumu zuri kwa ajili ya taswira ya wizara. Tupende kuhakikishia kwamba kwa niaba ya wachezaji wote ambao tuko hapa, ambao ni watumishi, tutaendelea kutunza nidhamu yetu mahali hapa na mahali popote tutakapokuwepo katika viwanja, tunapolala, tunapokula, nidhamu itaendelea kutunzwa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kabisa na hilo.